Mwanasheria mkuu Githu Muigai ametangaza kufedheheshwa na uamuzi wa mahakama kuu wa kubatilisha uamuzi wa bodi ya uchujaji wa majaji na mahakimu na kusema kuwa hatua hiyo ni kinyume cha sheria na kwamba atakata rufaa katika mahakama ya juu. Uamuzi huo wa Githu umejiri huku bodi husika, tume inayosimamia idara ya mahakama na baraza la wanasheria nchini wakitishia kwenda mahakamani kutafuta utafsiri wa katiba kuambatana na suala hili. Katika taarifa ifuatayo tunaangazia maoni ya wanasheria na Wakenya kuambatana na suala hili.
Kupitia uamuzi wake, bodi ya uchujaji wa majaji na mahakimu chini ya uongozi wa Sharad Rao iliamuru kuwa majaji Riaga Amolo, Samuel Bosire, Joseph Nyamu, Emmanuel Ekubasu na Jean Gacheche wana mapungufu na hivyo hawafai kuendelea kushikilia nafasi zao katika idara ya mahakama. Hivi kwamba hatua ya mahakama kubatilisha uamuzi huo imekashifiwa na bodi husika, baraza la wanasheria nchini, tume inayosimamia idara ya mahakama na afisi ya mwanasheria mkuu.
The board intends to invoke directly the jurisdiction of the Supreme Court with a view to seek their ruling on whether Section 23 of the 6th Schedule of the Constitution required that the board's decision be final and whether it permits the judiciary to second-guess them.
Wajuzi wanasema uamuzi wa mahakama hapo jana ulionekana kuegemea kipengee 165 cha katiba kinachobuni mahakama kuu. Lakini tunapoingia katika ibara ya 6 ya katiba, kipengee cha 23, katiba imeeleza kuwa uamuzi wa kumuondoa afisini jaji yeyote hauwezi kutiliwa shaka wala kubatilishwa na mahakama yoyote.
I do not quite know whether a degazetting is necessary in an instance such as this, when the law specifically provides that the particular judge shall be deemed to have been removed from office.
Kupitia taarifa yake, mwanasheria mkuu Githu Muigai ametangaza kufedheheshwa na uamuzi uliotolewa na mahakama na kutaja uamuzi huo kuwa kinyume cha sheria. Githu sawa na bodi husika anapania kuiomba mahakama kusitisha kusikizwa kwa maombi yaliyotolewa na majaji husika hadi pale uamuzi utakapotolewa na mahakama ya juu kuhusiana na swala hili.
Saa zile unaingiza mambo ya koti kuja kuchunguza kama vetting board imefanya kazi vizuri ama haijafanya kazi vizuri, hiyo kwanza ni interference.
Na ni hapa ambapo wanasheria wanatofautiana kuhusu iwapo walalamishi hawa wanaweza kukata rufaa moja kwa moja bila kupitia mahakama ya rufaa. Kwa mujibu wa sheria kuhusu mahakama ya juu, kipengee cha 17 ni kuwa rufaa zinafaa kuwasilishwa kwa mahakama hiyo kupitia mahakama ya rufaa pekee. Katiba nayo chini ya kipengee 163 inaeleza kuwa rufaa zinaweza kuwasilishwa kwa mahakama ya juu kupitia mahakama ya rufaa, mahakama nyingine au jopo lililobuniwa chini ya katiba mpya.
The vetting board has no right, constitution or otherwise, under the Act, the Vetting of Judges and Magistrates Act, to seek an advisory opinion from the Supreme Court.
Zinaruhusu kama High Court imefanya uamuzi, unaenda unaomba kwamba sisi tungetaka tukuje kwa hii koti kubwa kwa sababu mambo ambayo tunataka hii koti ichunguze ni mambo ambayo yanahusu wananchi kwa jumla.
If they can reinstate it, then we Kenyans will still lose hope with the judiciary.
Wafanye makosa warudishe hawa. Sasa imani yetu wa Kenya itatoka kwa Mutunga na hii judiciary yote.
Iwapo mahakama inaweza kufutilia mbali maamuzi ya bodi hiyo, je, kazi na umuhimu wa bodi hiyo haswa ni nini? Zubeda Koome, KTN Leo.